Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa kwa lengo usipitwe na video zote zijazo. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na dondoo mbalimbali hususan katika upande wa tiba za asili na baadaye na mambo mengine pia. Naam, hii darasa ni ukumbusho pia kwa sababu nishawahi kulitoa darasa hili ambalo lina mirejesho mingi sana, hususan tiba kwa mti wa mgomba au kwa mmea wa mgomba. Mmea wa mgomba watu wengi sana huwa wanaufahamu mmea huo, huwa una faida zake, una kazi zake nyingi kitiba. Na mimi nakupa faida kadhaa tu za mmea huu, hususan faida kubwa kabisa ya mmea huu hususan ni tiba mujarabu ya heshima ya ndoa, nguvu za kiume. Na maanisha kwa watu wenye tatizo hilo la upungufu wa nguvu za kiume au haisimami kabisa, basi jaribu kuchimba mizizi ya mgomba. Chimba mizizi ya mgomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Huu ndo mgomba kama unavyouona hapo katika video yako. Mgomba ni mgomba wote tu unaweza ukatumia na mambo yakawa safi. Chimba mizizi, yoshe katikati vizuri, chemsha. Ukichemsha utafanya kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa mtu mwenye tatizo la muda mrefu, basi inabidi atumie kuchemsha asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14, mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Mmea wa mgomba una faida nyingi sana sana, na huo huo ndo watu wanaotumia kuficha misukule. Wengine uchawi utakuta anaenda analogea watu na kuja anaficha katika migomba. Yaani una faida nyingi, lakini mimi nimeleta faida hii moja hususan kwa sababu sasa hivi tatizo la upungufu wa nguvu za kiume limekuwa tishio katika nchi yetu. Lakini watu kama watalipenda darasa hili zaidi, basi pana majaliwa nitaleta darasa lingine kwa lengo tujifunze zaidi na zaidi. Asante sana wewe ulionifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii, nasema gwala ili hapo. Pia vile vile usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli hii. Gusa neno jekundu lililoandikwa subscribe, utakuwa ushajiunga na hutopitwa na madarasa yote yajayo. Asante sana nawatakia siku njema. Bye.